Asante sana Bwana Mle. Tunaingia patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe. Anasema jambo, mimi naitwa Paul Marwa ambaye ana miaka 23 kutoka Migori. Ningependa mnipatanishe na bibi yangu anaitwa Sara Boke ambaye ana miaka 20 ama Maureen anavyojulikana huku mtaani. Tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka moja ila hatukuwa tumepata mtoto. Nilikosana yeye mwezi wa 5 mwaka huu na sikujua shida iko wapi. Kwa hivi sasa mimi niko Migori, lakini sijui yeye ako pande gani huko Migori. Nilikosana na yeye alafu kutoka hapo sijawahi kumuona tena. Mke alitoka na hajawahi kumuona. Kwa hivyo ningependa tumpigie Paul ili
Please enter your password followed by the pound key.
atueleze mambo iko vipi.
Thank you.
Inaonekana hii ndio patanisho ya kwanza ambayo inahusisha jamaa kutoka Kuria.
Mm.
Unajua jina Marwa ni jina ya kuko Kuria.
Ah, kweli eh? Ah.
Kwa hivyo Paul, habari gani ndugu yangu?
Yes. Nzuri sana.
Nimepata SMS yako umekosana na mke wako eh?
Yeah.
Na unasema haujui ulimkosea wapi.
Yeah, juu yeye alitoka tu nyumbani hivyo, sasa sikujua shida ilikuwa wapi hivyo.
Utakuwa si ati kwamba ulikuwa unamcheza.
Na si kwamba eti nilikuwa namcheza, mimi nilitoka kazi hivyo nikapata kama shaenda, sasa sikujua nilikuwa nimemkosea wapi ama nini lilitokea.
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Mwaka mmoja
Mwaka moja. Ulimuoa rasmi ama ilikuwa ni ile come we stay?
nilimuoa rasmi kabisa kuwa mke wangu.
Ukalipa mahari?
Ah, si ndo sasa nilikuwa natarajia sasa nipeleke.
Wewe unajua nyinyi majenzi mnatuconfuse sana. Nakuuliza kama umeoa rasmi, unasema umeoa rasmi. Nikuuliza umelipa mahari, ndio sasa unasema ulikuwa unapanga. Umeoa rasmi namna gani?
Ah,
Uko na marriage certificate?
hapana.
Sasa unaona?
Ama afahamu maana ya rasmi.
Nyinyi majenzi mnatukanganya sana bana. Paul.
Yes.
Wewe sema mlikuwa mnaishi na huyu mwanadada come we stay, eh?
Ah, si kama stay. Mimi nilikuwa nimemchagua kuwa mke wangu na tuishi na yeye hivyo milele. Sasa vile nilitoka kazi hivyo sasa sikujua vile hapo nyumbani kulienda. Nikawa napiga simu ashiki. Basi sasa nilikuwa nataka msikie kama tunaweza patana na yeye hivyo rudia.
Okay. Na pia nimeona umeandika hapa hamjafanikiwa kupata mtoto. Mmekuwa mkitafuta hamjafanikiwa, na je, mmeona daktari ama shida iko wapi?
Ah, sasa hatujaona daktari.
Lakini mlikuwa mnajaribu kupata mtoto.
Ya.
Okay, na ulimuuliza huyu mwanadada kama labda ameweka family planning na mambo kama hayo?
Na ni kama hiyo ndio alikuwa ameweka, so singejua alikuwa anaenda kwao alafu anarudi, akienda kwao akikuja sasa mambo yanabadilika. Sasa sikuwa namuelewa hivyo.
Na watu wa kwao unawajua?
Ninawajua wote.
Huwa unaongea nao?
Ah, siongeangi nao. Huyo msichana tu ndo anajaribu kupigianga simu,
Kwa
tunaongea sasa.
nini usiongee na watu wa kwao wakujulishe Sara ameenda wapi?
Hiyo ndo sijaifanya ukweli.
Wewe umekimbia tu patanisho juu unajua Gidi na Ghost wanakufanyia kazi ya bure, si ndio?
Hapana.
Anyway, shikilia hapo kidogo tumtafute Sara, sawa?
Sawa.
Haya, tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Sara
Please enter your password.
ili tuone kama watapatana na huyu ndugu
Thank you.
ambaye anasema wameishi kwa muda wa mwaka moja, na anasema huyu mwanadada alitoka kighafla bila kumjulisha na ajui aliko, wangependa waweze kupatana. Na amesema huyu Sara pia bado anaitwa Maureen, hivyo anajulikana mtaani.
Mm. Okay.
Kwa Kuna uhusiano na Sara na Maureen?
Hata sioni. I don't see connection.
Hiyo ni mara ya kwanza. Ikiwa Sara anatupata ama Maureen, tafadhali
Please enter your password.
usiogope kushika simu yetu, sisi hatuna ubaya wote.
Thank you.
Kama umeamua uachane na huyu jamaa, unamwambia live live, sisi hatufichi huku tukisonga mbele. Hebu acha nijaribu mara nyingine tena. Huyu Sara atashika simu kweli?
Nashangaa.
Haya, tumejaribu mara mbili na simu haishikwi. Wacha turudi kwa Paul. Paul, uko kwa line eh?
Yes. Niko kwa line.
Huyu mwanadada wako namjaribu kumtafuta ashiki simu. Sijui kama yuko labda kazini ama labda yuko mbali na simu.
Hayuko kazini, maybe saa hii maybe ako mbali kidogo nayo basi.
Ama labda bado amelala.
Yeah.
Unajua ni saa ni ngapi? Saa 3 inaelekea.
Do. Kuna watu wanalala.
Huenda labda bado kuna watu hulala, kwanza Gen Z huwa analala sana. Kwa hivyo bwana Pole. Pole.
Yes.
Sijui sasa itakuwaje kama hapatikani, na wewe pia unasema hujaongea na watu wa kwao, sasa sijui itakuwaje. Hakuna hata rafiki yake ambaye unamjua unaweza mpigia simu?
Hapana. Ni hiyo tu. Maybe urudie tena mara ya mwisho ndo tuone kama anaweza kuwa amefika karibu nayo. Yes.
Lakini Paul, acha nikwambie, na mimi unajua ukileta kesi hapo huwa lazima nikwambie ukweli eh? Huyu mwanadada huko umemuoa. Huyu ni rafiki ambaye ulikuwa unaishi naye hapo town. Na hujui huko unajua mipango yake. Na ndio maana amekuondoka kama mwizi. Mwanadada ambaye hamjaoana vizuri ataondoka vile alikuja. Unanielewa?
Nakuelewa.
Wewe unajua wewe ni kijana, unajiona wewe umefika una miaka 23 sasa umechukua mwanadada unaishi na yeye, unaona ti sasa umeoa. Ilhali labda alikuwa anafanya tu rafiki na wewe, akisurvive survive kidogo, akipanga panga mambo yake sasa labda imeivana na ameondoka ameenda.
Sasa unajua alikuwa nyumbani kwetu.
Alikuwa nyumbani kwenyu.
Kwa nimemuoa huko ushago. Sasa hii mimi si yuko nyumbani, mimi niko huku Nairobi.
Sasa si unaona? Wewe umechukua msichana mdogo wa miaka 20, umemwacha nyumbani, wewe umekuja Nairobi, unadhani umeoa.
Vile niachana hivyo. Ndio sasa na mimi nikaamua kuja kufanya kazi huku Nairobi hivyo.
Unakuja Nairobi unaacha msichana mdogo wa miaka 20, ndugu yangu, umeacha kule nyumbani. Miaka 20 umemwacha nyumbani, wewe umekuja Nairobi. Bwana Paul, hauoni hapo ulifanya makosa?
Yes.
Umeshindwa kuongea.
Enyewe hapo nilifanya makosa.
Ulifanya makosa sana.
Aliwacha nguo zake ama aliondoka na kila kitu?
Aliwacha nguo zake.
Na wewe ukimtafuta haumpati.
Kwa simu anaweza shika simu yangu tuongee, lakini sasa kurudi ndo sijui akoaje sasa, yeye anafikiriaje kama anaweza rudi ama sasa.
Kwa hivyo akiongea anasema nini? Anasema ako wapi? Anasema anafanya nini?
Kama vile niliongea na yeye, aliniambia sijui ako Ako Nairobi. Sasa nikamwambia si nikuja hapo hadi nikusalimie. Nasema hapa huwezi kuja juu mimi hapa ni mgeni. Sasa hapo na mimi vile nilikaa na yeye nikamjua. Hapo najua kama mimi ananidanganya hivyo.
Kwa hivyo unashuku yuko wapi?
Yeye nashuku bado ako nyumbani huko kwao.
Kama unashuku kwamba yuko kwao, mbona usifunge safari uende kwao?
Sasa unajua saa hii huku nafasi ndio siwezi pewa huku penye nafanya kazi.
Hebu shikilia hapo kidogo nijaribu mara ya mwisho nimtafute huyo mwanadada eh?
Sawa.
Ikishindikana itabidi tupatie na jambo kupatia ushauri, lakini mimi nashuku hao walikuwa tu marafiki na mwanadada tayari mipango yake imeivana, ameenda zake.
Please enter your password. Thank you.
Hivyo ndio nashuku, na huenda labda vijana wengi wanapitia stages kama hii katika mahusiano, kwa sababu ni wadogo bado, ndio wanaanza anza, lakini hawataki kuanza vizuri, wanataka kuanza na njia za mikato, shortcut, eh?
Your shortcut are dangerous cuts.
Wacha tujaribu, kwa sababu patanisho huwa tunafuatilia mpaka dakika za mwisho. Ikishindikana tu tunakubali na tunapatiwa na jambo sasa waweze kutoa maoni. Haya, ni wazi kwamba Sara ama Maureen ashiki simu yetu, kwa hivyo itabidi tukubali. Bwana Pole ashiki simu yake tena, kwa hivyo itabidi tukubali na labda tupatiwe na jambo kupatia ushauri.
Yes. Yeah. Sawa.
Ikiwa nakusikiza, ni nini ungependa kumwambia? Hebu mwambie mawili matatu tukimalizia patanisho.
Mimi nitamwambia kama penye saa hii yuko kama ananisikiliza.
Huwa tufanye hivyo bwana Paul.
Yes.
Unaongea na yeye moja kwa moja, mwambie kama ni Sara ama Maureen ama nani, mwambie ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Sara penye ulipo saa hii, mimi ujue bado nakupenda. Ningependa turudi nyumbani tuishi kama vile tulikuwa zamani hivyo.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Haya basi, asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia eh?
Sawa.
Haya, uwe na siku njema.